Na waliobaki wakiendesha utawala kwamba mkiendelea na vita watu nyumba. Watu wakanyimwa nyumba Nimetolea mfano, lakini iko migomo ya aina nyingi ambayo wanawake mnajua namna ya kufanya kwa namna yenu. Fanyeni, zungukeni kwenye vyombo vya habari, zungumzeni. Sasa mimi naamini ukisikiliza hotuba ya mwenyekiti ya tarehe 12 Februari, ukasikiliza hotuba ya tarehe 3 mwezi Machi, hizo hotuba mbili tu bila hata kusubiri ya leo, hizo tu peke yake unaweza kujua uzungumze nini. Zungumzeni ili sauti iwe kubwa kweli kweli. Kisaidieni chama kupata rasilimali. Nyinyi wenyewe jiungeni na Tone Tone, lakini tumieni ushawishi wenu huko mitaani kuwashawishi watu kujiunga na Tone Tone. Na tukisema na Tone Tone, kuchangia rasilimali tone tone, hatumaanishi tu mtu kuchangia kwenye namba yetu ya M-Pesa ya kawaida au benki account. Anayefanya hivyo tunamshukuru. Lakini tunachokiomba zaidi ni muelimishe watu waingie kwenye mfumo wa Tone Tone. Vodacom, Airtel na mitandao mingine tuliyoitangaza. Huu mfumo mtu akiingia sio lazima awe na kadi ya wanachama. Kama akitaka wanachama atajiunga kupitia mfumo wetu wa kidijitali atapata kadi. Lakini hata bila kupata kadi ya wanachama, mtu akijiunga kwenye huu mfumo wa Tone Tone anakatwa ama kila wiki au kila mwezi kwa kadiri yeye atakavyoamua. Mwezi ukifika hasubiri kuulizwa, mchango unakatwa pap, unachangia mapambano ya mabadiliko. Kwa rai yangu kwenu zaidi ni kufanya wadau wote wajiunge kuchangia chama mara kwa mara badala ya kuchangia mara moja peke yake. Na waomba vile vile mtumie njia zenu, kwa sababu tuko kwenye mapambano, kuhakikisha kwamba taarifa za upande wa pili, mambo wanayoyapanga yanakuja haraka sana kwa mamlaka za kichama, ili chama tuweze kushauriana vizuri hatua za kuchukua. Kama mtandao wenu wote tukusanya taarifa kila mahali na mitandao mingine, hakuna wanachokipanga dhidi yetu hatutakifahamu kabla hawajakitekeleza. Niwape mfano mdogo sana wa faida ya taarifa kwenye mapambano. Wakati wa sakata la mkataba wa bandari, mkataba ule usainiwa kimya kimya, mkataba ule ukakaa muda mrefu kwa kificho, mkataba ule ukapelekwa kwenye kamati ya bunge. Bahati nzuri kwenye kamati ile ya bunge tulikuwa na mbunge wetu Aida Kenya. Aida, naomba usimame. Kwa hiyo Aida, mbunge mmoja katika uchaguzi ambao sisi hatukutambua kama ni uchaguzi, ni uchaguzi wa mwaka 2020. Lakini mbunge mmoja, tone moja, tuna mbunge mmoja. Alichokifanya ilikuwa ni kuitoa kule nyaraka hadharani. Ndio hiyo wimbi la bandari likaanza, kila mtu bandari, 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 bandari. Lakini kama ule usingetoka, tungekuja kusikia bungeni wakati unapitishwa, yaani wakati unaidhinishwa. Nataka kuambia nini? Rose alitolea mfano wa Rosa Parks. Mwanamama mmoja aliambiwa nyanyuka kwenye kiti mpishe mtu, akakataa. Matokeo yake akasababisha mabadiliko. Kule Sudan karibuni kabisa 2019, kuna mfano mwanamama anaitwa Alaa Salah na mapambano ya mwaka 2019 Sudan yalisababisha mapinduzi Sudan. Inawezekana huko tunao wakina Alaa Salah hawajaamua kufanya, na kuomba leo uamue kufanya kwa namna yako, na inawezekana. Kama mwanadada mwanamke mwenzenu Mange Kimambi yuko nje ya nchi, kwa akaunti tu ya Instagram alisababisha polisi wajipange kuandamana nchi nzima, maandamano ya Mange Kimambi, maandamano ya Mange Kimambi. Huko kuna wengi ambao mnaweza. Kama mwanamama mmoja, na nampa pole sana kwa kufiwa na baba mzazi Maria Sarungi. Kama mwanamama mmoja day in day out, Twitter na mitandao mingine, mpaka serikali inamwinda kila kona. Naamini humo kuna wapambanaji wengi sana. Tunajua kwamba katika mapambano haya yatakuwepo maumivu kwa wachache. Lazima tuwashike mkono hao wachache. Na naomba katika hatua hii Nikuinue Mama Neema Lameck, usimame watu wakuone. Neema Lameck kama bado yuko ukumbini. Huyu ni mke wa kiongozi wetu aliyepigwa risasi. Naomba uje mbele hapa Mama Neema. Kiongozi wetu aliyepigwa risasi Manyoni nyumbani kwake na askari wa jeshi la magereza kwa sababu ya uchaguzi wa mwenyekiti wa kitongoji. Huyu ndio mjane aliyeshuhudia mumewe akipigwa risasi akiuawa. Wako wengi. Jiulize mke wa marehemu Ali Kibao, mtoto wake wa kike Mariam na watoto wake wengine wote wanakuhitaji Chadema. Mama Neema, ungependa kusema neno kwa wanachadema na wanawake wenzako juu ya tukio lilivyokuwa? Naomba nikukaribishe useme neno. Najua inakuumiza lakini
Naweza nikasema labda sina uzoefu wa kuongea mbele za watu wengi, na labda leo ndo mara yangu ya kwanza, lakini nitajitahidi. Naitwa Neema Lameki, nimetoka Singida.
Kinaitwa Lele Mama, lakini kwa sababu ya ushawishi wa kile kikundi cha ngoma, ilikuwa Nyerere kabla ya kuzungumza mara nyingi kwenye mikutano ya hadhara lazima kwanza apande Bibi Titi na kikundi chake cha ngoma cha Lele Mama, na baadaye Bibi Titi akageuka kuwa mwanasiasa na akapanda. Kwa wanawake wa Chadema, bila kujali hali yenu, sio siku kama anachokifanya Rais Samia na Makonda ya Arusha ya kugawa rushwa ya nyama ya ng'ombe na rushwa nyingine, kugawa vitenge na bei ya fedha ya umma na kuwalazimisha polisi, kuwalazimisha watumishi wa umma ili kujaza uwanja, kuonyesha sherehe, kutumia shughuli za kiserikali kufanya kampeni. Haikuwa hivyo. Siku hii kwa muhtasari wa historia yake ilianzishwa na wanawake wenyewe mwaka 1909, na ilikuwa ilizindua kwenye kikao cha chama cha siasa, kwenye kikao cha Socialist Party of America. Mwana mmoja anaitwa Theresa Markey alisema tuwe na siku ya mapambano ya haki za wanawake, ya kukumbuka mapambano ya haki za wanawake. Na mwaka 2010 kwenye kikao kingine cha kisiasa kama hiki cha Conference kule Copenhagen, Denmark, delegation ya wanawake kutoka Denmark ikakuadhimishe duniani. Na mwaka 1911 maeneo 300 tofauti kulifanyika maandamano, lakini mbegu ilianza kwa mama na mama mmoja Theresa Malkiel. Maadhimisho yalifanyika tofauti tofauti, lakini kwa concept ya he for she ilimchukua mwanaume mmoja Vladimir Lenin mwaka 1922 kwa heshima ya wanawake walioendesha mapinduzi Russia mwaka 1917, Lenin akatangaza kwamba tarehe 8 mwezi Machi ni siku ya kumbukumbu ya mapambano ya haki ya wanawake. UN ilichukua miaka mingi mpaka mwaka 1977 kuifanya sherehe hii kuwa ya kimataifa na hatimaye Tanzania tuadhimishe leo. Kwa hiyo nasimama kuwatakia heri sana ya siku yenu hii, lakini siku ya leo kupitia maazimio ya kujiandaa.